Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu nyote katika jina lipitalo majina yote, jina linalookoa, jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu kwa fursa hii tena aliyotupatia. Kwaya zimeimba vizuri. Temeke, mimi napenda sana wimbo mmoja, nifanye nini nipate kuokoka? Swali moja liliulizwa na nani sijui. Sasa kwa sababu nikimaliza mimi kipindi nitaimba nyie wimbo mmoja, hawa hawatachukia. Halafu ndipo atasimama Ustadhi Mapima. Kuna kipindi kizuri sana kinakuja dhidi ya kwa mkurugenzi wetu wa mahusiano ya Kiislamu baada ya somo langu fupi. Na nimeambiwa nyimbo za zamani huwa msifanyii mazoezi, kwa hiyo huo mtachemka, lakini itabidi muimbe hivyo hivyo. Basi ninamshukuru Mungu tena kwa fursa hii. Tufungue kitabu cha Zaburi 92 fungu la 12. Zaburi 92 fungu la 12. Zaburi 92 fungu la 12. Biblia inasema
Zaburi 92
fungu la 12.
fungu la 12. Neno la Bwana.
Inasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Watu wengi tunadhani Zaburi iliandikwa na Daudi, lakini kuna waandishi wengi walioandika Zaburi, na miongoni mwao ni Musa aliyeandika Zaburi ya 90 na 91 na 92. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Jioni ya leo nitaongelea habari za mtende. Kwa nini mwandishi ameamua kutumia habari ya mtende? Lakini pia nitawapeleka katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 13 fungu la kwanza, Biblia inasema, usisome. Palikuwa na umbu mzuri aliyeitwa Tamari. Umbu wa Absalom alikuwa na umbu mzuri aliyeitwa Tamari. Jina la Tamari linapotajwa pana kielezi cha sifa mzuri. Kipindi cha Wayahudi ulikuwa huwezi kumwita mtoto wako jina la Tamari bila kikao cha akina mama wa eneo husika. Kwa nini? Kwa maana ulipokuwa ukipata mtoto na unasema nahisi mtoto wangu ataitwa Tamari, kuna kina mama wanaoenda kuchunguza mtoto, wakimwangalia siku ya kwanza tu wanajua atakuwa mzuri tishio. Sasa sifa ya mwanamke mzuri mimi siifahamu, lakini walikuwa wakimchunguza atakuwa mzuri tishio. Alafu ndipo wanasema tunapomwangalia usimwite Tamari, tafuta tu jina lingine, Esther, nani, weka palm tree. Mtende unatoa maua madogo madogo meupe yenye umbo kama nyota. Pana mafungu zaidi ya 70 yaliyozungumzia mtende. Na mtende umetajwa mara 233 katika Biblia. Matawi yake yana futi 7 mpaka 8. Mtende unaishi miaka 150 mpaka 200. Dunia yote pana vitu milioni 16. Nisikilize kwa makini. Dunia yote vitu ambavyo viko Pana vitu milioni 16 vinavyotumia majina ya mtende. Mfano Palm Tree Street, Palm Tree Hotel, Palm Tree, yani watu wanaotumia Palm Tree, Palm Tree, majina ambayo yako registered milioni 16. Watu wanajivuna kujiita majina ya mitende. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende. Siku hizi kuna teknolojia ya kuchukua mti wa mparachichi alafu juu unaweka mpera, unafunga. Simewahi kuona hiyo hapo, baadaye unaota. Wanaita kupandikiza miti. Mtende haukubali tena, wenyewe utajinyonga na utakanyonga ukamti juu, maana sifa yake kubwa hauhitaji kufungamanishwa na kitu chochote. Watu wa agriculture wamejaribu kupandikiza mtende na mti mwingine, wakakuta yote kesho yake imekauka. Lakini hakuna mti unaokataa hiyo chemistry ya kuchukua mti fulani na mti fulani ukakua, isipokuwa mtende tu hauhitaji kupandikizwa, umegoma. Unapokuwa jangwani, maana sifa kubwa mtende ni kuota jangwani. Unapokuwa jangwani, unaweza usione mti wa aina yoyote ile, usisahau mwenye haki atastawi kama mtende. Unaweza ukaona miti ya aina yoyote ile usione, isipokuwa mtende tu. Lakini unaweza ukakuta mchungwa jangwani, unaweza ukabahatisha ukakuta mlimao jangwani, hata mgomba unaweza ukaubahatisha jangwani, endapo tu umepandwa karibu na mtende. Sikiliza nikwambie, unapokuwa na mtende ukapanda mti jirani, ule mti unaazimwa chakula na mtende, hivyo unakuwa hata kama mvua haijanyesha miaka 10 eneo hilo utakuwa, kwa sababu jirani yake pana mtende. Mtende. Nimeshuhudia vitu vingi. Ukichukua kamba, nyumba nyingi nimeona wana kamba za kuanikia nguo, wamefunga kwenye mti, wamefunga kwenye mti, na ule mti unapokuwa unakuta ile kamba imemezwa katikati ya mti. Wangapi wamewahi kuona? Hata hapo ukienda Kariakoo kuna matairi yaliwekwa kwenye miti, ile miti imekuwa imemeza yale matairi, si ndio? Waliokwenda Bagamoyo wameshuhudia punda wa Mwarabu mmoja alikuwa anafungwa kwenye mti na ule mnyororo umebaki umeingia katikati. Habari hiyo sio kwa mtende. Unapofunga chuma katika mtende ambao ni mdogo, ama ukavingirisha tairi katika mtende ama waya, mtende ukikua ukagusana na hicho chuma ama waya ama mnyororo, unafanya nini mtende? Maana wenyewe hauhitaji kufungamanishwa na kitu chochote. Utatoa kemikali, utakata kata, kama ni tairi la gari litakatika, kama ni waya utakatika, hata kama ni mnyororo utakatika. Mtende hautaendelea kukua mpaka kitu kilichofungwa kikatike chenyewe, maana mtende una sifa ya kukua pasipo kufungamanishwa na kitu chochote. Mwenye haki atastawi kama mtende. Sasa sikiliza hii, mtende pia unatoa harufu nzuri sana, na ile harufu ya mtende ni ulinzi kwa wadudu. Kwa mti wa mtende huwa hauvamiwi na mchwa wala sisimizi wala wadudu waharibifu, kwa sababu harufu yake ni sumu kwa wadudu, lakini harufu yake ni manukato kwa mwanadamu. Na tena hapo nikuchekeshe, pana perfume ya mtende. Mnaoenda Ulaya, China wanaweza wakawa nazo, wewe ulizia palm tree perfume. Ni bei, ujipange sawa sawa, ujipange sawa sawa. Tanzania hazipo. Wanasema ile perfume ukijidondoshea matone, nguo yako utaifua mara 7, kale harufu bado kapo. Lakini ndugu zangu, pana sifa nyingi za mtende, lakini niwaeleze moja tu. Mwaka 1976 palitokea kimbunga cha Harvey.
Nani la Manyovu. Siku moja nilikuwa naye maeneo ya Turiani. Ukiwa Turiani unaenda Kibati, kule ilikuwa tuendesha na Chisumo. Chisumo akatoa uhuru, akaja Emmanuel Mgoja. Tulikuwa na kwaya ya Mzaramo. Sasa tulikwenda maeneo ambayo ni ya Uislamu tu. Ilikuwa ni mwaka 2009. Na nilikuwa nimebakiza wiki tatu tu nikafunge ndoa. Na leo ninashukuru maana leo nimetimiza miaka 5 toka nifunge ndoa nikiwa Mibarani. Bwana asifiwe sana. Mtamuona siku moja. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Dharura tu imejitokeza, yuko vizuri. Sasa sikiliza. Wiki tatu tena sijafunga ndoa. Kanisa la Turiani, wakati huo nilikuwa naishi huko, wananiambia unakwenda kufanya effort. Pastor Bush ananiambia unakwenda Kibati kufanya effort. Bado wiki tatu. Nikapata resistance, nikapata vipingamizi toka kwa mchumba wangu kwao na kwetu kwamba bwana sasa pumzika. Nikasema hebu ngoja niende. Tukaenda tukatoka Turiani